Rafu yuko.
Na Eric, na Eric.
Rafu ndio ninataka. Hakuna kitu yenye itazuia kumpata, hata afanye nini, hata aende wapi, ni mimi na yeye. Na kama alitoka kwa kitumbo ya dadangu, kama alizaliwa na tumbo ya dadangu mwenye tulinyonya matiti moja, Raf ataachana na maisha yangu, niendeleshe biashara yangu ya watoto. Aya, wewe fanya mambo yako. Ah, hebu niongee na. Halo, driver Joji, sema. Ah, sijanyamaza kwa ubaya. Wewe simama tu fanya. Sijanyamaza kwa ubaya. Eh, kuna shida. Mm. Ah, ni huyu mtoto wa dadangu. Hello. Eh, sema baba. Eh, ndio nimefika mahali wanaishi. Sawa, acha nipigie huyo Fatuma akuja afanye hiyo masingoungo haraka haraka hapa ndani kwa nyumba. Sawa. Hello. We Fatuma, harakisha. Eh. Wewe wacha kuniuliza mahali nitatoa kifunguu. Kuna venye babu ameniambia nitafanya mlango ifunguu. Ah, sawa, wacha nifanye. We harakisha, harakisha. Eh, kuja kuja. Sukuje. Hebu kuja haraka Fatuma. Tupande stairs haraka, kwani miguu zako hazifanyi? Wewe unajua biashara yangu ndio imeiva. Eh. Hapana, wewe kuja. Siku make huyo mother aliniletisha town. Mm. So kuna mambo babu ameniambia nikuje nifanye hapa kwa nyumba. Alafu next tutajua ni vipi. Haya, kuja. Sawa. Ah, umefika. Kuja kuja dadangu. Na umebeba kila kitu.
Nimebeba, niko nazo.
Sawa, kuja. Kuja huku leo. Kuja. Tuingie. Nataka nikutangulie. Hapa ndio kwa kina Raf sasa. Fatuma, tumefika. Eh?
Na inakaa aje?
Kwa hivyo hizi nyang'au zilikuwa hapa.
Hizo ni manguo zao, si ndio?
Hey. Haya. Eh? Hizi ni nguo zao hizi. Hizi ni nguo zao. Hata ni kama wamekuwa hapa. Shit!
Nini kwa huko?
Ni kama wamekuwa hapa.
Si tuwatafute basi.
Hebu kwanza babu anafika. Halo. Eh, nimefika. Eh, mlango imefunguka na ni kama wamekuwa ndani. Oh, kwa hivyo sisi ndio tumechelewa. Ah. Wakati wamepiga huyo mada, wakachukua pikipiki wakakuja mbio mbio kuchukua nguo. Unaona kuna manguo huku zimetapakaa tapakaa tapakaa, hata sijui ni kama walikuwa na haraka, hata manguo mingi ni malongi wameacha hapa. Sawa. Kwa hivyo nitabeba longi ya Raf na t-shirt ya Eric. Sawa. Ah. Aha. Okay. Ah, nimepata t-shirt ya Raf na longi ya Eric ziko sawa. Tukitoka tutoke nazo. Sawa. Hapana, hakuna mtu ametuona, si tuko huku. Si unajua mahali walikuwa wanaishi ni mahali silent, hakuna mwenye anashughulika na mtu. Eh, tuko na Mama Fatuma hapa.
Oh, tusikuse, tusiharibu vitu zake. Okay. Uh-huh. Ah. Ah, huku sioni kitu ingine imewekwa. Nika kitu kingine hivi hata sijui kanakaa ni kama karedio. Ah. Eh. Sawa. Haya. Kuita hapa. Songea hapa. Unaogopa mpaka kuingia kwa hii nyumba?
Hapana, nimeingia.
Si nimekuambia ukuje, mlango imefunguliwa na babu na ndio hii imefunguliwa. So ile kitu nakwambia ni hii.
Yeah.
Kuna mada wa kanisa nilikuwa nimetuma
Mm.
wakati aliombea Eric akarudi sawa. Tulikuwa tumepanga na yeye awapeleke kanisa, walale kanisa, alafu then tupange kesho Thursday awachukue pamoja na Raf, ambie Raf anakuja kumwosha kwa mto, ndio hizo madawa za mama Shifuna zimtoke.
Mm. Mm. Kazi. Eh.
Lakini bahati mbaya, bahati mzuri, niseme tu ni bahati mbaya juu hapo hakuna bahati mzuri. Huyo mama ananiambia ati alinipigia akaniambia wametoroka wakikaribia kanisa.
Umetoroka.
Usifunge mlango juu babu amesema hiyo mlango isifungwe, ikae hivyo.
Ni sawa. Sifuri.
Unaona hata hiyo curtain inajiinua juu. Tuko naye hapa huwezi muona. Na wakati aliniambia Raf na Eric wametoroka, nikapigia babu, nikarudi kwa babu, nikamwambia babu, babu, hii mission yangu ni kama inadidimia, sioni nikipata Raf.
Mm.
Akaniambia wacha nitafute huyo Eric kwa kioo. Juu Eric anaonekana sana sana kwa kioo.
Kwa kioo na rafu
Rafu haonekani, Rafu hapatikani kwa hiyo kioo, lakini aliniambia najaribu sasa kumpata kidogo kidogo, anampata anaenda kiza, anampata anaenda kiza.
kidogo kidogo.
So wakati aliniambia naona Eric, akanipigia akaniambia pigia mother umwambie aende mahali fulani kwa boma fulani, atapata nani?
Utapata wakina
Atapata Eric. Na mahali kuna Eric lazima Rafu akuwe Eric.
heri
So huyu mother mimi nilimtuma na nilimwambia kuna wafuasi wengine wanamfuata wamevaa hizo manguo za kanisa.
kabisa.
So wakati amefika pale, sijui kumeenda aje Fatuma, sijui venye kumeenda, sielewi, na ndio hasira niko nayo.
Hadi wajapatikana.
Hiyo ndio hasira niko nayo. So anasema ameingia pale, kuingia pale akaona mtu amemfuata nyuma, akajua huyo ni diko ni wa kanisa.
Kabisa.
Kumbe alikuwa Eric, alikuwa amevaa kanzo ya pa.
Ya pasta.
Sasa Eric alitoka na nyuma akamwangukia, wakampiga, wakamfanya aje. Nasikia aliniambia wamefanya maneno. Hata venye nimemuita kwa mto hatujabaki usalama, hata anajaribu kunipigia na sishiki simu yake. Hebu ngoja. We mother, wacha kunisumbua na simu bwana. Tafadhali wacha kunisumbua na simu. Hivyo tu. Hiyo pole ni yako, enda waambie watoto wako na watu wa kwenyu pole, kwa sababu ile kitu umenipotezea ni kitu ya maana sana. Ni kama umeninyang'anya dhahabu kwa mdomo. Eh? Sasa unataka tupange nini? Na ushaharibu. Mimi sijui kama umeshikana na akina Raf. Eh. Wacha kuniuliza mahali niko, hata saa hii wewe sijua niko wapi. Na siwezi kukuelekeza mahali niko. Juu biashara yangu na wewe imekuwa ya giza. Sioni light yoyote. Wewe wacha kunisumbua na simu. Fanya hivi, kata hiyo simu, kuna mahali na niko na shughuli kali sana. Nitakuongelesha baadaye. Wachana na mimi kwanza. Hebu jaribu kuniacha. Juu hata hiyo sauti yako nikisikia nasikia nikukule na mdomo nikikumeza ukiwa mbichi hivyo. Eh. Wewe wachana na mimi. Hata ni yeye ananipigia. Sijui anataka kuniambia.
Huyo mama.
Huyo mama, huyo mother huyo. Ndiye anataka kunipigia. Sijui sijajua hapa katikati ya kuombea Eric na kupeleka wakina Eric kwa kanisa na kupeleka sijui, sijajua ni nini imeendelea katikati ya mother na Raf na Eric na wenye alikuwa nao. So ile kitu
Hasa nakuulizaje mwenzangu, tutafanya nini ili tuwapate?
ndio hiyo babu, si babu amekutuma?
Babu ndiye amenikabidhi bidhaa, ndio hizi niko nazo.
Sasa ngojea, hapa hakuna mtu atakuja. Juu kama tumetumwa na babu, unaona hata upepo Anatumanga hawa wadogo wake. So ile kitu nataka ni hii. Si tumefika na ameniambia nibebe hii longi, hii ni ya Eric na hii ni shati ya Raf.
Isha.
Nione kama ina hii ya yaka ni karafu. Hii anakujanga naye, hii ni yake, hii ni ya Raf. Nitapeleka. Siwezi kufa roho Fatuma kwa ile kitu niko nayo na packet, sababu biashara yenye nafanya ni ya kuuza watoto, na mwenye ananizuia ni Raf. Mwenye ananizuia kabisa ni Raf.
Asiwe tunafaa kumaliza
Rafu atamalizwa polepole, si saa hii. Saa hii ameenda maficho na hii ndio nyumba yao. So ile kitu nimefanya ukuja hapa, mimi nina hasira kwa hii nyumba sana, nina hasira. Hii ndio nyumba walikuwa wanaishi
pamoja na Eric mwanao.
pamoja na Eric. Na wakati nilipata Eric kule, wakati waliua mganga wangu, ndio waliweza kutoroka, walikuwa wanatafutwa hapa wakujangi. Na nafikiria wakati uliombea Eric akapata fahamu, ndio walikuja wakianza kuchokora hizi nguo zenye watabeba waende
Badilisha.
wapatilishe. Unanielewa? Hizi ni manguo hizi haziwezi nisaidia. So ile kitu babu amekutuma, babu amesema nikuambie.
Aliniambia nikiingia naketi chini hivi vile nimeketi, nianze kunyonyesha hizi vitu kama nimetoa viatu kwa mguu. Kwanza nikae sakafuni hapa ndio niendelee.
Ngoja, ngoja. Hii nyumba, hebu shika hapa. Hii naye ni kama mkebe. Shika hapa. Shika tulalishe huko. Haya. Haya, sasa utakaa hapa. Miguu ziangalie kwa mlango.
Hapana, mgongo inaangalia nje ya dadangu. Kwani hukuelekezwa?
Haya.
Baadaye baba amenikabidhi bidhaa hapa. Haya,
Hebu songa nyuma kidogo.
chukua hizo nguo za mwanao na za huyo mwenye anakuhangaisha, uone vile kunafanyanga.
Nguo ndio hizi. Hata ni bahati
Tia chini, usitie kwa mguu yangu manake.
naziweka chini.
Haya, toa kwa mguuni mwangu.
Raf lazima ajue nilizaliwa mbele yake. Na kama angekuwa dadangu kumzaa, hatungekuwa na ukoo. Sasa nataka ajue nilizaliwa mbele yake.
Sababu
Sichoki na yeye. Atoroke, wapike mada.
zunguka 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 mara sita, hesabu.
Sijakataa.
Ukiongea vile babu huwa ananena.
Mali Raf yuko. Raf ndio ninataka.
Na Eric, na Eric.
Hakuna kitu yenye itazuia kumpata, hata afanye nini, hata aende wapi, ni mimi na yeye. Na kama alitoka kwa kitumbo ya dadangu, kama alizaliwa na tumbo ya dadangu mwenye tulinyonya matiti moja, Raf ataachana na maisha yangu, niendeleshe biashara yangu ya watoto. Haya, wewe fanya mambo yako. Hebu niongee na. Halo. Driver Joji. Sema. Sijanyamaza kwa ubaya. Wewe simama tu fanya. Sijanyamaza kwa ubaya. Kuna shida. Ni huyu mtoto wa dadangu ameniingililia sana. Sasa bado tuko na vita na yeye, bado tunamenyana na yeye kidogo kidogo. Akienda kushikwa anaponyoka, akienda kushikwa anaponyoka. Ndio maana unaona nimenyamaza tu. Oh, bado uko Kampala? Ulifikisha hawa watoto? Okay. Sawa. Tutaongea. Kuanzia next week kazi itakuwa sawa. Babu alikufa lakini tunaenda mazishi Saturday. Hakuna mwenye atanijua. Si nitatoka huko kama nimetengenezwa kabisa. Sawa, wewe tutaongea.
Kuna watoto mahali, lakini kwa saa hii ngojea nitakwambia niko mahali busy. Awe usiulize ni nini, niko tu mahali nitakwambia. Sawa. Haya. Umemaliza?
Hapo umesema imemalizika hivyo.
Imemalizika hivyo.
Ndio mwenzangu.
Sasa ile kitu iko hapa ni kitu moja. Ile kitu iko hapa ni kitu moja. Najua hata hii dawa so Fatuma, ile kitu nitakwambia ni hii.